Tuone walokole, Biblia juu. Umeona Biblia hizo za mawazo juu kabisa namna hii. Biblia haziendani na umati, kwa hiyo kuna kazi ya kufanya. Mwambie jirani yako ambaye hana Biblia, wewe Biblia yako iko wapi? Muulize, kwa nini unaenda shambani bila jembe? Tunataka kila mtu anunue Biblia. Daftari juu ama diary juu. Madaftari ndio mengi, mnaonekana ni wavivu wa kubeba Biblia. Unakuwa kama Wasukuma, baadaye abebe jembe anabeba redio. Haya, kalamu juu. Kalamu zinatia matumaini. Haya, tunataka kila mshirika wa kanisa hili aje na nini jamani? Kwa nguvu sijasikia. Tena iwe Biblia yake, sio ya kuwazima. Aje na Biblia yake ili tujifunze kwa pamoja, ili usidanganyike. Tunaelewana bwana? Sasa kama nikikwambia Ufunuo sura ya 30 mstari wa kwanza inasemaje? Wewe umesema haipo kwa sababu sina Biblia. Kwa tunaomba tabia ya Kikristo ni ya kuwa na Biblia. Amen, amen. Haya. Fungua Biblia yako katika Mwanzo sura ya 26 mstari wa 19 hadi 22. Mwanzo ngapi nimesema ndugu zangu? 26 mstari wa 19 hadi 22. Tufungue hapo. Tumefika jamaa? Basi Biblia inasema hivi. Mimi nitasoma, nikimaliza na nyinyi mtasoma. Mstari wa 19. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Zamu yenu. Hapo sasa mmeanza mafungu mafungu, nataka tusome uniform. Twende. Hapo sawa. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Unafuata anavyosoma. Unafuata instruction. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena. Akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Vizuri sana. Darasa langu lina kichwa cha somo Rehoboth. Rehoboth ni neno la Kiebrania, Rehoboth. Sasa Rehoboth maana yake nini? Tafsiri yake iko pale chini. Kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi. Tuseme tena, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi. Amtoi sauti. Amtoi sauti. Bado sijasikia. Tena. Ndio maana ya Rehoboth. Kwa hiyo ukitaka utasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi. Ndio somo. Unafafanua neno Rehoboth. Somo langu hili tutajifunza leo katika vipengele vikuu vitatu. Ili somo Rehoboth, tutajifunza somo hili katika vipengele vikuu vitatu. Kwanza, maana ya neno Rehoboth ambalo tumesema maana yake nini? Naam, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha kwanza, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi. Tutaangalia sentensi hiyo. Sehemu ya pili ama kipengele cha pili, maisha ya changamoto za mtu wa Mungu. Maisha ya changamoto za mtu wa Mungu. Maisha ya changamoto za mtu wa Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo? Vizuri sana. Kipengele cha tatu na cha mwisho, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi. Kwa hiyo tutaanza maana ya neno Rehoboth, si ndio? Haya. Tayari mpaka hapo? Haya, twende tupitie framework. Somo ni nini? Na maandiko ni wapi? Na Mwanzo 26:19 mstari hadi 22. Somo lina vipengele vikuu vitatu. Kipengele cha kwanza, vizuri sana. Kipengele cha pili, maisha ya nini? Ndiyo. Kipengele cha tatu, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi. Utangulizi, wanasema introduction. Ni muhimu kufahamu kuwa mtu awaye yote Anapokuwa amebarikiwa na Mungu, anapokuwa amebarikiwa na Mungu, au kama Mungu yuko pamoja naye, au kama Mungu yuko pamoja naye, ama Mungu yuko pamoja na yeye, anaweza kupitia vipingamizi vya aina mbalimbali katika maisha. Anaweza kupitia vipingamizi vya aina mbalimbali katika nini jamani? Katika maisha. Watu wa Mungu wakati mwingine watapitia chuki zisizokuwa za kawaida, watapitia uonevu, yani kuonewa kwa sababu ya wivu, na wakati mwingine kupitia mapambano mengi ili kufanya kitu fulani kitokee kwenye maisha yao. Maisha ya Isaka ni mojawapo ya mfano wa matukio kama hayo. Maisha ya Isaka ni mojawapo ya mfano wa matukio kama hayo. Baada ya kuwa Mungu amemfungulia milango ya baraka na uhuru kutoka katika kuandamwa na vita na chuki na wivu wa maisha kutoka kwa Wafilisti. Nitarudia maneno hayo. Maisha ya Isaka ni mojawapo ya mfano wa matukio kama hayo. Baada ya kuwa Mungu amemfungulia milango ya baraka na uhuru kutoka katika kuandamwa na vita na chuki na wivu wa maisha kutoka kwa Wafilisti. Nimeenda mbele au nimeenda kwa kasi? Haya. Baada ya kuwa Mungu amemfungulia milango ya baraka na uhuru, mpaka hapo sawa, kutoka katika kuandamwa na vita na chuki na wivu wa maisha kutoka kwa Wafilisti. Mpaka hapo hapo sawa. Haya, waligombania na kumpokonya visima Vyake viwili, yaani maji ya Eseki na Sitna. Maji ya Eseki na Sitna. Eseki, maji ya Eseki maana yake, au neno Eseki maana yake ni ugomvi au mabishano. Ndio maana ya neno Eseki. Kwa hiyo yanakuwa maji ya ugomvi au maji ya mabishano. Tuko pamoja mpaka hapo? Aha. Alafu tumetumia neno pale Sitna. Sitna maana yake upinzani. Kwa hiyo kuna maji ya ugomvi na mabishano, alafu kuna maji ya upinzani ambayo ni Sitna. Jamani, tuko pamoja mpaka hapo? Kwa sababu hivyo visima si ndo aliviita majina hayo. Kwa hiyo cha kwanza alikiita nini? Ugomvi na mabishano, ndio Eseki. Kisima cha pili walichomnyang'anya akakiita Sitna. Maana yake nini? Upinzani. Hatimaye alipata maji sehemu nyingine ambapo alipaita nini sasa? Rehoboth, akitangaza kwa imani kuwa sasa Bwana amemfanyia nini? Nafasi. Hata ibada hii tutakapohitimisha, kutakuwa na mtu mmoja Bwana atamfanyia nafasi. Nasema Bwana atamfanyia nafasi mtu mmoja katika ibada hii. Kwa nini alisema Bwana amenifanyia nafasi? Kwa sababu kisima hicho hakukuwepo na mtu yoyote aliyekigombania. Jamani, haleluya. Hawakugombania tena kisima hicho. Maana yake ni kwamba hakukuwa na ugomvi, hakukuwa na mabishano, na wala hakukuwa na upinzani. Mungu ataingilia kati, mazingira ya maisha yako yatakuwa hayana ugomvi wala mabishano wala upinzani. Kuna jambo Mungu atafanya kwenye maisha yako litaondoa ugomvi, mabishano na upinzani. Kama unasema amina, sema amina kubwa yenye uhai. Sasa twende katika kipengele chetu cha kwanza cha darasa. Maana ya neno Rehoboth, Bwana amenifanyia nini? Nafasi. Maana ya neno hilo, Bwana amenifanyia nafasi. Hem, piga kelele kwa jina la Yesu. Leo hii Bwana atanifanyia nafasi. Sema kwa jina la Yesu. Leo hii Bwana atanisimamisha panapo nafasi. Hapata kuwa na ugomvi, hapata kuwa na ubishano wala upinzani katika jina la Yesu. Hebu sema, nakataa ugomvi, nakataa mabishano na naukataa upinzani katika jina la Yesu. Hauna nafasi kwenye maisha yangu ambayo Bwana leo atanifanyia nafasi. Piga kelele, sema na iwe hivyo leo kwenye maisha yangu.
Bwana anifanyie nafasi. Neno Rehoboth ni neno la Kiebrania ambalo maana yake ni kwa kuwa Bwana amenifanyia nini jamani? Nafasi. Haya maneno haya yalitamkwa na Isaka yakimaanisha nini? Rehoboth ilikuwa inamaanisha nini? Au hayo maneno Rehoboth yanamaanisha nini? Rehoboth, maneno hayo yanamaanisha mambo yafuatayo: majira ya Mungu ya kuwapa watu wake mpenyo. Majira ya Mungu ya kuwapa watu wake mpenyo. Yako majira ya Mungu ya kuwapa watu wake mpenyo, na majira hayo yanafanyika leo kwenye maisha yako. Majira ya Mungu ya kuwapa watu pumziko la kiroho. Hiyo ni maana ya pili, ya kuwapa pumziko la kiroho. Majira ya Mungu ya kuwapa watu wake mpenyo moja. Majira ya Mungu ya kuwapa watu wake pumziko la kiroho. Tatu, majira ya Mungu ya kuwapa watu wake nafasi ya kukua. Majira ya Mungu ya kuwapa watu wake nafasi ya kukua, ya kuwapa nafasi ya kuongezeka, kukua. Kudumaa haijawahi kuwa sehemu ya Ukristo, bali kuongezeka, bali kukua ndiyo sehemu ya Ukristo. Roho za kudumaa hazipaswi kuwa miongoni mwa Wakristo, kwa sababu sio sehemu ya Ukristo. Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo, leo naikataa roho ya kudumaa maishani mwangu. Haina sehemu na maisha yangu ya Ukristo, iondoke maishani mwangu. Hebu sema kama unaongea nayo, sema wewe roho wa kudumaa, sema naongea na wewe leo, hauna sehemu na maisha yangu ya Ukristo. Alafu iambie ng'oka kutoka hapa, ng'oka maishani mwangu, ng'oka kwenye biashara yangu, ng'oka kwenye mipango yangu, katika jina la Yesu. Hapa hawezi kudumaa mtu hapa. Piga kelele, nakataa. Hapa hakuna anayedumaa hapa. Roho ya kudumaa ni roho mbaya sana, haina sehemu na Ukristo. Tuko pamoja? Inasumbua hiyo roho hadi makanisani. Kuta kanisa lina viti vya plastiki vimepasuka, alafu wamevishona na waya ama wamevishona na kamba. Mje kuona kanisani?
Hiyo nafikiri ni roho ya nini? Ya kudumaa. Kama roho ya kudumaa haijaliacha kanisa huru, itawaacha waumini huru? Hiyo roho mbaya eh? Hebu sema nakataa kudumaa. Piga kelele, mimi sitadumaa. Ninakiri ya kwamba mimi nitakuwa nikiongezeka katika hekima, maarifa, mali na ushindi katika jina la Yesu. Nakataa kudumaa. Sasa ni majira ya Mungu ya kuwapa watu wake nafasi ya kuwa na amani. Hiyo ni ya ngapi hiyo? Ya nne ni majira. Rehoboth ni majira ya Mungu ya kuwapa watu wake amani. Ndio maana mnasoma kile kisima kingine hawakukigombania tena. Kuna maisha ya watu leo yanatakiwa yapate amani. Nasema kuna maisha ya mtu leo yanatakiwa yapate amani. Ni nafasi ya kutokuwa kwenye migogoro. Ni nafasi ya kustawi. Unastawi pasipo upinzani. Rehoboth ni majira ya kustawi ya mtu wa Mungu pasipo nini? Pasipo upinzani. Neno hilo Rehoboth lina maana ya nafasi kubwa. Nafasi kubwa, ama Kiswahili cha siku hizi wigo mpana. Ni eneo la kukua na kupanuka. Ni eneo la uhuru wa kutenda bila upinzani. Unatenda bila upinzani. Unatenda bila migogoro. Na hii ni hali ambayo bado haijawa vizuri sana kwa Wakristo. Ni Wakristo wachache sana wanaweza kukua kwa wigo mpana bila upinzani, wakatenda vitu vyao vikafanyika bila upinzani. Wengi wa Wakristo vitu vyao vingi vina upinzani mwingi katika kila eneo, mpaka kwenye vikoba. Ikifika zamu ya kumtoa Mkristo aliyeokolewa haiwi nyepesi, kunakuwa na mizengwe. Yule kijumbe atasema kuna mtu kajitokeza hapa ana tatizo la dharura, ngoja kwanza tumtoe yeye, alafu ndio tutakurudia wewe. Hajawahi kuwa hivyo. Saa ingine kijumbe anasema kuna matatizo fulani hapa yalijitokeza, wewe ukuleta hisa vizuri, ndio anakuambia siku ambayo unatakiwa kupokea, alafu anasema tutakukata.
Ndio unasema nipeni ufafanuzi, mnanikata kwa sababu gani? Anasema kuna siku fulani hivi au kugonga hisa. Siku gani hiyo? Anataka tu kukukata. Alafu kuna hela ya kukutunzia. Kijumbe huyo. Yaani badala ya kupokea 50,000 kamili, kijumbe analeta makato yasiyo rasmi, unaondoka na 39,000. Yaani kakuacha hoi. Alafu kuna mtu ambaye sio Mkristo anachukua tu 50,000 yake anaenda kwenye kuizungusha na inaleta matokeo. Sijui unanielewa? Hiyo hali leo nakataa. Nasema hiyo hali leo ikome na iache maisha yako. Mtu yoyote hataleta upinzani saa yako ya kustawi kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema nakataa hiyo. Unakuwa na upinzani, huwezi kutenda vitu vikaenda sawa sawa. Nakumbuka wakati fulani tunapaua hili kanisa hili. Tumepata hela za mabati yote. Tumeenda kiwandani, tumenunua mabati, tumekuja kuweka hapa. Kiwanda kikasema tuna kulingana na hali ilivyo katika nchi ya mabati, tugawane wote tulioweka oda. Kwa hiyo mtachukua nusu nusu. Kwa hiyo tukachukua nusu nusu. Tukaja tukapiga mabati. Tukaenda mara ya pili, kiwanda kikasema mabati ambayo rangi mlikuwa mmechagua, mabati hayo hayajaingia. Tukaenda viwanda, tulitembea viwanda vyote vya mabati hapa Dar es Salaam. Hatukupata mabati. Kila mahali mabati yameisha. Yaani kila mahali kwa mara ya kwanza mabati yameisha Dar es Salaam kwa sababu NCC tunapaua. Tukapambana, tukapambana, tukapambana wiki, tukaona tutapoteza malengo, tutafute sehemu nyingine. Tumeenda kiwanda kingine wakatutengenezea mabati. Sasa mtihani ukaja, gari la kubeba mabati yaliyotoka kiwandani ya moto. Gari zote kubwa hakuna. Giza linaingia na mwenye kiwanda anataka kufunga mchina. Ikabidi tutafute kigari cha kienyeji yenyeji. Tukatia haya mabati. Sanga anakumbuka vituko hivi. Tumekuja na mabati yao, anaendesha hivi pole pole kwa adabu. Tumefika hapa. Tumefika hapa kwa machela hapa. Akagonga bonge la jiwe. Mabati yote na hivi yametoka kiwandani bado ya moto, yakaenda mbele hivi yote yakajikunja. Kwa sababu hajakauka vizuri. Jaribu kuwaza. Kuja kuyanyoosha, yametia kleki mabati yote. Nakupa mfano hai. Jinsi ambavyo haijawahi kuwa kitu kirahisi Mkristo akastawi bila upinzani. Tuko pamoja mpaka hapo? Na kwa sababu hiyo ndio maana leo tunataka kuchukua hatua. Bwana atatufanyia nafasi ambayo haina upinzani. Mungu atakuinua mahali ambapo watu hawatagombana na wewe wakakuweza. Mungu atakusimamisha mahali ambapo vita haitatokea tena. Kama naongea na mtu nisikie amina. Nisikie amina yenye uhai. Asubuhi ya leo Mungu atakuweka panapo nafasi, hautapambania tena, hakutakuwa na upinzani tena, hakutakuwa na mapambano tena, hakutakuwa na ugomvi tena. Yaani hiyo nyumba utajenga na kumaliza kwa namna rahisi. Yaani hicho kiwanja utanunua na kumaliza kwa namna iliyo rahisi. Yaani huo mkopo utaurudisha kwa namna iliyo rahisi. La, nataka nikwambie Bwana atakupa nafasi. Nisikie fire. Nisikie fire. Nisikie fire. Piga kelele, Bwana niweke panapo nafasi. Tena. Yaani tunataka safari hii utawalipia watoto wako ada bila kwenda kujieleza kwa mkuu wa shule. Utalipa moja kwa moja bila kujieleza kwa damu ya Yesu. Kama unaamini hiyo sema amen. Sema amen. Umeona Isaka alihitaji kitu kama hiyo ili aweze Kustawi. Tuko pamoja mpaka hapo ndugu zangu? Na unajua Mungu anapokuweka panapo nafasi, hali hiyo ya kuwekwa na Mungu panapo nafasi haisababishwi na akili za kibinadamu. La hasha. Tuko pamoja mpaka hapo? Bali inasababishwa na Mungu anapoingilia kati na kuondoa shinikizo na msongamano wa changamoto ili kutoa utulivu kwa watu wake. Tarudia maneno haya. Hali hii ya kuwa nje ya vikwazo, ya kuwa nje ya upinzani, haisababishwi na akili za kibinadamu, bali inasababishwa na Mungu anapoingilia kati na kuondoa shinikizo na msongamano wa changamoto ili kutoa utulivu kwa watu wake. Hiyo sentence ni very important. Sio akili za kibinadamu, hapana. Ni Mungu anapoingilia kati na kuondoa shinikizo na msongamano wa changamoto ili kutoa utulivu kwa watu wake. Tunataka Mungu aingilie kati shinikizo na msongamano wa changamoto kwenye maisha yako. Jamani, haleluya. Ili kutoa utulivu kwa watu wake. Kuna misongamano fulani fulani inabidi Mungu aingilie kati ili atoe utulivu, kuwe na utulivu kwenye maisha yetu. Na huu ni mchakato wa kuondoka katika mashinikizo kadhaa ya maisha yanayopelekea kuifikia ndoto ya utulivu unaohitaji kibinadamu. Huu ni mchakato wa kuondoka katika mashinikizo kadhaa ya maisha yanayopelekea kuifikia ndoto ya utulivu unaohitaji kibinadamu. Kuna utulivu fulani unaohitaji kibinadamu ili kufanikisha ndoto yako fulani. Nitakupa mifano michache kabla sijapiga hatua. Mungu alimpa nafasi Rehoboth Yusufu baada ya mapito ya muda mrefu katika maisha kwa kusudi la kufikia hatima yake. Narudia, Mungu alimpa nafasi, au Mungu alimpa nafasi, alimfanyia nafasi Yusufu Rehoboth baada ya mapito ya muda mrefu katika maisha Kwa kusudi la kufikia hatima yake. Inaandikwa hivyo katika Mwanzo 41 mstari wa 38 hadi mstari wa 41. Maandiko yanasema Mwanzo 41 mstari wa 38 hadi mstari wa 41. Maandiko yanasema hivi: Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya wapi? Ya Misri. Kutoka kwenye upinzani nyumbani mpaka kutaka kuuawa, mpaka kutaka kuuawa, mpaka kuuzwa, mpaka kwenda kuwa mfanyakazi wa mtu, kutoka kwenye mfanyakazi wa mtu mpaka jela. Si unaelewa? Kutoka jela mpaka mwenye mamlaka. Na tena wa Misri wakawa wanaenda kwa maneno ya Yusufu. Mtu mtumwa, kwa mara ya kwanza mtumwa anatawala waliomchukua. Si unaelewa? Mtumwa kwa mara ya kwanza, mtumwa ameenda kuwa na amri ya watu wa nchi ile waliomnunua utumwani, kawa bosi wao. Ndio nataka niwaambieni, kwa Mungu hakuna lisilowezekana bwana. Unaweza kutoka familia duni na ukawa na baraka nyingi kuliko watu wa familia yako wote, na ukawa msaada. Piga kelele, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Leo mtumwa amekuwa kiongozi wa nchi. Si ajabu hiyo? Na watu wote wanasema ndiyo mzee. Yusufu anasema mtalala kesho saa 3 asubuhi. Wanasema ndiyo mzee. Bwana amemfanyia Yusufu nini? Nafasi. Ibada hii Mungu atakufanyia nafasi. Atakufanyia nafasi katika kila ulifanyalo. Atakufanyia nafasi katika kila ulipangalo. Atakufanyia nafasi katika kila uliwazalo. Ifanyike nafasi ibada hii kwa damu ya Yesu. Ifanyike nafasi ibada hii kwa mama mmoja kwa damu ya Yesu. Nafasi ya afya, nafasi ya uchumi, nafasi ya ushindi, nafasi ya kibali, ifanyike nafasi kwa jina la Yesu. Oh, mimi sijasoma. Oh, sina mtu wa kunitia birikani. Oh, sina mtu nyuma yangu. Uhitaji kuwa na mtu nyuma yako. Yusufu alikuwa na nani nyuma yake? Alikuwa baba yake? Eh? Walikuwepo kaka zake? Hapana. Yusufu alihitaji tu Bwana amfanyie nafasi. Unajua kuna kitu unahitaji Mungu tu akufanyie nafasi. Mungu akishakufanyia nafasi unapenya, unastawi, unamiliki, unachanua, unakuwa, unainuka. Piga kelele, Bwana nifanyie nafasi. Mwangalie jirani yako, muulize una mawazo? Hakuna mtu anakujua. Anakuwaga wanadamu eti mimi sina refa. Yaani unajua mimi najua nimesoma. Mimi ningekuwa na refa, yaani mambo yasingekuwa hivi. Yaani unajua tu mimi sina refa. Mawazo yako mabovu, una refa kutoka.
Unajua mimi ningekuwa na refa. Huna refa? Ha? Unajua mimi sijuani na watu wakubwa wakubwa. Ningejuana na watu wakubwa wakubwa wangenikingia mgongo. Are you serious? Wewe unachotakiwa uwe na uhusiano uliothabiti na Mungu wa mbinguni. Umeelewa sijui? Mungu wa mbinguni atafanya kazi yake kukupa nafasi. Nasema atakupa nafasi. Mfalme akasema huyu Yusufu huyu ana akili kuliko Wamisri wote hapa, na hatuwezi kumpoteza huyu. Huyu awe kiongozi chini yangu, yani mimi niwe mkubwa wake tu kidogo, yeye awe chini hapo, ila kuanzia yeye watu wote mwe chini yake. Kuna Misri aligoma, kuna Misri alikumbuka Yusufu sio Misri. Kuna mtu alikumbuka hiyo kitu? Ujue Mungu hajakuinua bwana. Mungu akikuinua hakuna mtu anakumbuka ulitoka wapi. Mungu akikuinua hakuna mtu atakumbuka eti una elimu gani. Hakuna kitu kama hiyo. Wanaoinuliwa na Bwana leo waseme amen. Hakuna swala la jinsia. Eti mimi wa kike. Eti mimi nina form 4. Kuna kitu kama hiyo. Yusufu akakaa pale, wakamletea mavazi ya kiongozi. Yusufu akapata pete ya uongozi. Yusufu akaanza kufanya decisions, akaanza kutia maamuzi. Na watu wanafuata, chakula hiki kihifadhiwe, hiki mle. Yaani Yusufu alikuwa anaamua wale nini, wasile kitu gani, na wale kiasi gani. Watu wote wamenyoka hivi. Ai! Yusufu we. Ai! Mungu alimfanyia Daudi Rehoboth, alimfanyia Daudi nafasi kutoka katika hali duni ya uchunga kondoo msituni na kukataliwa na familia yake kwenda kuwa mfalme wa Israeli. Maandiko yanasemaje? Samueli wa kwanza 16 mstari wa 13, mstari wa 11 hadi 13. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete. Unajua, kutoka pale nyumbani kwa Yese mpaka kule ambako Daudi alikuwa anachunga kondoo kwenda ilikuwa masaa 12. Umbali wa masaa 12 kwenda. Samueli aliwaambiaje mabwana? Angalia sentensi ngumu iliyofuata. Basi Samueli akawaambia, akamwambia Yese, tuma watu wamlete. Kwa nini? Kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Ilikuwa ni saa ya ibada. Wameanza ibada, kuhani Samueli muamuzi Samueli. Samueli alikuwa muamuzi. Samueli alikuwa kuhani. Samueli alikuwa nabii. Aliposimama kuongoza ibada akauliza, watu wote wako hapa? Mzee akasema wapo, lakini mmoja hayupo. Ni nani huyo? Akasema mdogo mdogo hivi anachunga kondoo. Samueli akasema okay, nilikupa taarifa niwakute watoto wako wote hapa. Wewe umebakisha wale unaowapenda, yule usiyempenda umemwambia akachunge kondoo. Sasa sikiliza, hatutakaa hapa mpaka atakaporudi. Unaelewa walisimama masaa mangapi?
Na Samueli hakuwa mtu mzuri. Kwa watu ambao hamumjui Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Samueli alikuwa hana masiara. Waulize wafalme aliowaleta Sauli na ng'ombe nzuri alizoleta Sauli. Wale wafalme Samueli aliwafanya nini? Ha? Umewahi kuona kuhani anaua? Anaua watu. Umewahi kuona? Sasa hiyo ndio Samueli. Samueli aliwachinja wale wafalme. Tena aliwachinja huko akakasirika. Akasema utii ni bora kuliko mafuta ya beberu na dhabihu. Sasa akawaambia tutasimama hapa mpaka aje. Kwa hiyo waliomfuata masaa 12, saa ya kurudi hakuna kukaa, na hawakulala vile vile. Ikifika saa yako hakai mtu na halali mtu, na watu wote watakaa kimya, wanakusubiri wewe kwa jina la Yesu. Naongea na mtu mchana wa leo, acha Mungu wa mbinguni akufanyie nafasi. Watu hawatagombana na wewe tena, hawatashindana na wewe tena. Wale walikuwa wanamzodoa zodoa wakaufiata. Alafu dogo amekuja. Biblia inaongea maneno mazuri. Unajua kama Mungu hajakufanyia nafasi, yatakupata ya Daudi. Unaweza kuwa handsome. Umeelewa bwana? Unaweza kuwa mtu mzuri wa kuonekana, lakini utachunga mbuzi. Utachunga mbuzi. Watu hawana adabu, watakupeleka ukachunge mbuzi na uzuri wako. Wakati huo uzuri wako ni wa kifalme, watu wanasema peleka akachunge kondoo. Maandiko yanasemaje? Ngoja tusome tumalizie pale. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 11 hadi 13. Basi akatuma mtu naye akamleta kwao. Bwana akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye nini? Macho mazuri na nini? Watu hawatajali macho yako ni mazuri, umbo lako la kupendeza. Kama Bwana hajakufanyia nafasi, watakushughulisha. Watu hawana akili nzuri. Namfahamu mtu mmoja, watu wa Dar es Salaam walimbebesha maiti ya mtu mgongoni. Yaani akawa anaona kila akitembea ni mzito, kila akitembea ni mzito, kila akitembea ni mzito. Watu Waswahili wakimuona wanamkimbia, wengine wakimuona wanamcheka, wengine wakimuona wanasikitika. Anawauliza mnasikitika nini? Wanasema watu sio wazuri kabisa. Unasema hivyo kwa nini? Anasema watu wamekutendea vibaya sana. Kwa nini? Mtu mmoja mwenye huruma ndo akamwambia unabeba maiti. Huo uzito huo unabeba maiti. Wamembebesha maiti mgongoni. Mtu wa watu, baba wa watu. Majitu ya Dar es Salaam ndo maneno yao. Mtumishi wa Bwana amebeba maiti, ilibidi kwenda kufanyiwa maombi ya kufunguliwa ile maiti iondolewe. Akasikia wepesi. Leo ni mtumishi wa Mungu mzuri sana. Kama Mungu hajakufanyia nafasi, watu hawatababaishwa na uwezo wako. Watu hawatababaishwa na muonekano wako. Watu watakupeleka mahali usipostahili na watahakikisha haurudi mahali unastahili. Inabidi Mungu aingilie kati, Daudi aletwe, watu wasubiri. Kwa hiyo mama alisubiri, baba alisubiri na kaka zake walisubiri. Alafu jamaa anakuja kutoka kuchunga mbuzi, anauliza kulikoni ndugu zangu? Wanamwambia kuna Samueli hapa yuko nyumbani. Angalia watu walivyokuwa na roho mbaya. Wamepewa taarifa atakuja kuhani nyumbani, wanahakikisha Daudi hawi sehemu ya hiyo ibada. Watu wana matatizo eti. Nani anasimamia? Baba mzazi anasimamia Daudi asiwe sehemu ya hiyo ibada. Baba. Na amepewa taarifa. Ndio tunajikuta hicho kisima kinaitwa nini? Sitna. Upinzani.
Ni nafasi yako kabisa, ni fursa yako kabisa. Wanajitokeza watu kuja kukuzibia. Yaani unajua saa nyingine kuna mtu mmoja alikuwa anasimulia, anasema walikuwa wananiambia akiondoka kiongozi huyu mkubwa, mimi kwa sababu nimekuwa mwaminifu, nimefanya kazi hii kwa muda mrefu na nina hizo sifa, nitakaa kwenye hiyo nafasi. Angalia kilichotokea. Akaondoka huyo kiongozi mkubwa, wakamwambia yeye mwenyewe unastahili hii nafasi. Yaani una sifa zote za kukaa kwenye hii nafasi, ila kwa kabla hatujatoa amri yoyote utakaimu. Hawataki kumpa nafasi, wanamwambia utakaimu. Akakaimu. Mambo yakaenda vizuri sana. Akatolewa mtu shuleni akaletwa pale, huyu anayekaimu akaambiwa sasa umfundishe huyu ajue unavyojua ili achukue nafasi yako. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Yaani akijua tu unavyojua unapisha kwenye mkurugenzi. Yeye ndio anakuwa mkurugenzi. Na huyu bwana akawa mtu muungwana, akasema hamna matatizo yoyote, akamfundisha yule bwana akajua. Huyu bwana wakamtoa kwenye ukaimu, yule aliyekuwa anamfundisha akawa mkurugenzi. Alafu huyu mwalimu akarudi kuwa makamu mkurugenzi. Angalia kituko, mambo yakiwa magumu, mkurugenzi anamuita makamu, anamwambia hebu simamia hili jambo, limalize hili jambo. Shetani hana huruma na mtu. Kama Mungu hajasimama kukutetea, shetani hawezi kukuacha salama. Sasa huyu bwana anasema, yani mtumishi wa Mungu, inaniuma kweli. Sasa kama yeye ni mkurugenzi na nimemfundisha, alafu ashiki vizuri, kesha sahau. Kwa hiyo kila inapobidi maamuzi lazima aniite mimi, na nikiingia yeye mkurugenzi anakaa pembeni, mimi nakuwa mkurugenzi, yeye anakuwa makamu. Nikimaliza kuamua mimi nakaa pembeni, mkurugenzi anarudi mahali pake. Uongozi unasema mkurugenzi ameamua maamuzi vizuri sana, apate tips, aende Afrika Kusini kupumzika na familia yake. Kumbe kaamua jirani. Ndio maana ya ibada hii ya leo. Nafasi yako atakayokufanyia Mungu hakuna mtu atachukua. Nasema nafasi yako atakayokufanyia Mungu hakuna mtu atachukua. Watake wasitake, hicho kisima safari hii hawatakigombania. Hiyo baraka safari hii hawataigombania. Huo ushindi safari hii hawataugombania kwa damu ya Yesu. Nisikie fire. Nisikie fire ya. Nisikie fire ya. Daudi akaja pale. Samueli akasema, Bwana akamwambia huyu ndo mwenyewe. Chukua chupa yako nini, pembe ya mafuta tia. Biblia inasemaje mstari huo? Maneno mazuri ya Mungu. Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Ndugu wale walikuwa wanamsumbua sumbua, wale wanamsemea mbovu pale, wakagundua huyu sio mwenzetu. Mimi ndo maana nampendaga Mungu. Umeelewa? Watu wanakuchezea chezea, wanakudharau dharau, ikifika saa yako bwana, ikifika saa Mungu anakutengenezea nafasi, kuna raha yake yani. Si unaelewa? Yaani mmekaa kikundi, watu ambao mnampinga mtu, mmekaa kikundi mnamjadili kwa ubaya, kufumba na kufumbua, unaona Mungu ametokea pale katikati yenu. Mnamuuliza Mungu unataka nini? Anasema tulieni. Mungu anaweka meza. Mnamuuliza hii meza ya nini? Anasema tulia. Mungu anaondoka. Wale watu wanaokupinga pinga wanaona meza pale. Umeelewa sijui? Haya. Unaona Mungu amekuja. Amekuja na mtu unayemchukia. Unauliza Mungu huyu unamleta hapa wa nini? Anasema tulieni. Anamwekea kiti, anamwambia keti hapa. Mungu anaondoka. Mnasema kulikoni leo? Mungu anarudi na kachupa kama mafuta. Umeelewa? Katikati yenu. Anasema nimekubariki, nimekuinua, nimekutunza, nitakufanikisha. Wale maadui wanaangalia tu namna hii, hawana cha kufanya. Utanunua gari, utajenga nyumba, utaoa, utapata watoto wa kike na wa kiume, utaenda Marekani.
Wale maadui wanaangalia tu hivi. Mungu akimaliza anasema nimemaliza mtumishi, mimi naondoka zangu. Na wale maadui nao wanabaki wanashangaa. Yaani hiki kilinge chetu ndio kamleta mtu wake pale. Ndivyo ilivyokuwa kwa Daudi. Baba na mama wote wamezunguka na kaka watu, Mungu katia meza pale. Daudi katia timu pale. Alafu Mungu anasema umepakwa mafuta katikati ya ndugu zako. Wote wameufyata. Huwezi kushindana na mtu aliyepakwa mafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Tuko pamoja? Leo utapakwa mafuta. Leo utapakwa mafuta kwa jina la Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu leo utapakwa katikati ya wanaokuchukia. Wanataka uende kijijini, wataona umenunua kiwanja sasa kingine, unajenga nyumba yako ya kupumzika kwa damu ya Yesu. Hey! Jamani, haleluya. Wanaona wewe umeugua ugua utafariki. Kesho na kesho kutwa wanakutana na wewe na kitambi kimeanza kutokea. Ukitia tai inaning'inia namna hii. Wanasema alikuwa hoi, alikuwa hoi lakini Bwana amemponya. Alikuwa hoi lakini Bwana amemwinua. Alikuwa hoi lakini Bwana amemtetea. Alikuwa hoi lakini Bwana amemvusha. Alikuwa hoi Bwana amemsimamisha. Natangaza leo watashindana, wala hatashinda kwa damu ya Yesu. Nisikie fire. Fire ya. Jamani, haleluya. Unajua Yese hakuwa mtu mzuri. Yese hakuwa anamkubali kabisa Daudi. Na ndio maana walimwambia watoto wako wote wawepo, Daudi alikuwepo. Maana yake Yese alikuwa anajua Daudi ni mtoto haramu. Na ndio maana Daudi hajawahi fanana na ndugu zake. Na hilo ndo lilimsumbua Yese. Kuonyesha mke wake Yese alimzunguka akaleta mtu sio. Kwa hiyo Daudi alipata bad treatment tangu nyumbani kwao. Ningekupa ground. Lakini ilipofika saa ya Mungu kumfanyia nafasi, kulifanyika mambo mawili. Kwanza, kumtambulisha Yese Daudi ni mwanao. Lazima arudi kwenye kundi hapa. Lakini Daudi ana kitu ambacho wanao wote hawana. Naongea na mtu hapa, una kitu ambacho watu wote wanaokuchukia hawana. Una kitu fulani watu wanaoshindana na wewe hawana hicho kitu. Tuko pamoja mpaka hapo? Piga kelele, Bwana nifanyie nafasi. Unajua Mungu akikufanyia nafasi anakuweka mahali ambapo adui zako hawawezi kuzuia maendeleo na ustawi wako. Umeelewa bana? Wataishia tu kusema vibaya. Kama yule kakake Daudi alivyokuwa anamwambia Daudi, eti mimi sisemi vema, wewe ni mtu mbaya na umekuja hapa kutazama vita. Alafu anamwambia eti Daudi, na ufahamu moyo wako. Yule Eliabu ni mtu muongo sana. Anasema umekuja hapa, alafu anamwambia wale kondoo wachache umemwachia nani? Daudi very wise. Daudi ni mtu wa utaratibu. Kabla hajatumwa na mzazi wake, kondoo aliwaacha kwenye usalama wa mchungaji mwingine. Alafu ndio akaja huku kuwajulia hali. Mtu mwenye roho mbaya atakuja kukujulia hali? Eti mtu mwenye roho mbaya atakupigia kuja kukujulia hali kweli? Roho mbaya si anakataa. Alafu wenyewe wamekaa huko vitani siku 40. Hata vita wenyewe wanapigana basi. Umekalia woga tu. Akaja mtu ambaye hana woga. Jamani, haleluya. Huyu anasema umekuja kuvitazama vita na ufahamu moyo wako. Samueli wa kwanza 17. Daudi hakwenda kutazama vita. Daudi alikwenda kuwajulia wao hali. Alipogundua wamekwamishwa na Goliati, aliamua kuwasaidia. Eti wanajeshi mazima yanasaidiwa na raia. Tena mtoto miaka 17. Yuko pale Daudi anawajulia hali, katokea Goliati. Wao wakakimbia ndani. Daudi akauliza, Kumbe siku zote 40 mnakuwaga hivi. Mimi najua kuna wanajeshi, kumbe wanajeshi wa mchongo, wanajeshi wa uniform. Akasema huyu kumbe akitoka nyinyi mnaingia ndani. Ndio maana siku zimekuwa nyingi. Sasa Daudi anasema atafanyiwa nini mtu atakaye mdhibiti huyu? Anawauliza wale mabwana. Kumbe na ahadi imetolewa. Ataoa kwa mfalme, familia yake yote watahamia ikulu. Wale wanajeshi wa mchongo wote wamefeli. Daudi anataka kujua, nikiingia kwenye hii vita nitapata faida gani? Kwa sababu nishapa kwa mafuta Samueli 16. Hii ngoma naiweza hii. Hey! Kuna watu mna mambo mnayaweza, familia yenu walikwama, wewe utawakwamua pale. Nasema wewe utawakwamua pale. Daudi akasema, akasikiliza maneno ya Goliath. Daudi akasema nimegundua Goliath ana matatizo. Sasa ongeeni kama kuna kazi naweza kusaidia sasa hivi. Tusaidie mambo haya yaishi. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Mungu akufanyie nafasi. Wapinzani wako wote watashona midomo yao. Watakuwa wanakodoa tu macho hivi. Hey! Kuna nafasi inakuja kwa mtu leo. Kuna nafasi inakuja kwa mtu leo. Mungu akiweka kwenye nafasi, milango iliyokuwa imefungwa inaanza kufunguka, connection zinaanza kuflow. Unaelewa bwana? Namwombea mtu mmoja connection iflow. Nasema uwe na connection. Zaburi 31 mstari wa 7 hadi wa 8, nataka nikimbie. Maandiko yanasema Zaburi 31 mstari wa 7 hadi wa 8. Na nishangilie, nizifurahie fadhili zako, kwa kuwa umeyaona mateso yangu, umeijua nafsi yangu taabuni. Wala hukuniita mikononi, wala hukunitia mikononi mwa adui. Miguu yangu umeisimamisha panapo nini? Kwa haraka nataka niende kipengele cha pili, maisha ya changamoto za mtu wa Mungu. Nataka nikupitisha hapo kidogo. Maisha ya changamoto za mtu wa Mungu. Kabla Isaka hajapata utulivu wa maisha, alipitia changamoto nyingi sana ambazo wakati mwingine hata watu wengine wa Mungu wanapitia changamoto kama hizo. Narudia tena, kabla Isaka hajapata utulivu wa maisha, alipitia changamoto nyingi sana ambazo wakati mwingine hata watu wengine wa Mungu wanapitia changamoto kama hizo. Hii inamaanisha kwamba changamoto ni sehemu ya kawaida ya maisha ya wanadamu. Hiyo sentence ni very important. Changamoto ni sehemu ya kawaida ya maisha ya mwanadamu. Lakini hata hivyo, tukimtegemea Mungu atajitokeza hatimaye na kutupa nafasi. Changamoto ni sehemu ya kawaida ya maisha ya wanadamu, lakini hata hivyo tukimtegemea Mungu atajitokeza na hatimaye na kutupa nafasi.
Isaka, ngoja nipitize changamoto alizopitia Isaka kwa haraka. Isaka, changamoto yake ya kwanza, Isaka alimpoteza mama yake mpendwa Sara. Isaka alifiwa na mama yake mzazi. Jambo hili liliumiza sana maisha yake. Kama wote mnavyofahamu, mtu ukifiwa na mzazi wako inavyouma. Moyo unauma sana ukifiwa na mzazi wako. Isaka aliumia sana, akagubikwa na upweke mkubwa. Maandiko yanasema hata hivyo ujio wa Rebeka katika maisha ya Isaka ulimpa unafuu katika changamoto hiyo. Unajua changamoto ya kufiwa ni changamoto ya kupoteza kitu cha thamani. Hiyo ni changamoto nzito sana. Lakini maandiko yanasema hata hivyo ujio wa Rebeka katika maisha ya Isaka ulimpa unafuu katika changamoto hiyo. Kwa hiyo alimpoteza kipenzi chake, alimpoteza mama yake wa pekee Rebeka. Kwenye hiyo changamoto akaja akawa faraja. Maandiko yanasemaje? Mwanzo 24 mstari wa 67. Nikupe hilo andiko upate picha ya sentensi nililokuambia. Mwanzo 24:67 mstari. Neno la Mungu linasema hivi: Isaka akamuingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, akamtwaa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa nani? Kwa ajili ya kufa kwa mamake. Kwa hiyo changamoto ya kufiwa, changamoto ya kupoteza kitu cha thamani ni changamoto nzito aliipitia Isaka, ikaisha. Changamoto ya pili, Isaka alipomuoa Rebeka, alimuoa Rebeka Isaka akiwa na miaka 40. Lakini Isaka mpaka kuja kupata mtoto wake wa kwanza ilipita miaka 20. Kwa hiyo wale masela Esau na Yakobo si ndio walizaliwa kutoka kwa nani? Kwa nini nawaita masela? Walianza ngumi tangu tumboni. Si ndivyo mnavyosoma au? Walizaliwa baada ya miaka 20. Kwa hiyo Rebeka alipokuwa anajifungua wale mabwana, tayari Isaka alikuwa na umri wa miaka 60. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo changamoto ya kufiwa, Rebeka alikuwa faraja. Changamoto ya pili ya kukosa watoto kwa muda wa miaka 20, kuja kupata mtoto kwa muda wa miaka 60 ni changamoto ndogo? Jaribu kuwaza, ingekuwa ndoa ya Watanzania. Watanzania wanataka tu mtu aolewe leo, mwezi ujao ana mimba, Mwakani mwaka ukipinduka wana mtoto. Watanzania walikuwa na mawazo yao mabovu. Kama apati mtoto yeyote wanaanza wifi, mbona hatuoni kichefuchefu? Mbona hatuoni ukila limao? Nikijifungua mtoto mtaleta nepi? Kazi kushabikia vitu. Ngoja nikupe maandiko ya hiyo habari nimekupa. Mwanzo 25 mstari wa 19 hadi 28. Na nataka kusoma kwa haraka. Mwanzo 25 mstari wa 19 hadi 28. Nikuthibitishie yale maneno niliyokupa. Biblia inasema hivi: na hivi ndivyo vizazi vya Isaka mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka. Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti Bethuel Mshami wa Padan Aram, ndugu wa nani? Ndugu wa Labani. Labani nani? Labani Mshami, kuwa mke wake. Miaka mingapi? Alikuwa na miaka mingapi? Kwa hiyo nimekuthibitishia anachosema, sio? Ikawaje? Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa nani? Tasa. Twende kazi. Tasa kwa muda gani? Twende tusome. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba, watoto wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Umewahi kuwaza tumbo moja la mama, baba mmoja, maana watoto damu ni ya baba, si ndio? Haya, watoto hawa baba ni mmoja, lakini sikia masentensi ya ajabu, mataifa mawili tofauti, lakini pia makabila mawili tofauti. Si maajabu eh? We Anatoli, watoto wako mataifa mawili tofauti, kabila moja, hamna aka dogodogo, sio kanyamwezi yake. Unajua ukisoma maandiko bila kutafakari unaona kama ni rahisi, lakini ukitafakari unagundua inakuwaje? Yaani kunakuwa na mataifa mawili, kabila tofauti, inakuwaje hiyo? Alafu Mungu anasema mkubwa atatawaliwa na mdogo. Alafu Mungu anasema taifa moja litakuwa hodari kuliko taifa la pili. Maana yake ni kwamba taifa la mdogo ndio hodari, maana ndio lina mtawala mkubwa, si ndio? Mambo ya ajabu sana. Nitakuja niwaambie hilo fumbo siku nyingine, nitapata utulivu nije niwaelezee hilo fumbo. Taifa, mama ni mmoja, baba mmoja, ila taifa tofauti, kabila tofauti, si ndio? Alafu mmoja mkubwa, alafu mmoja mdogo. Anatoka mkubwa, mdogo anatoka naye kashika mguu. Yaani uniachi, unatoka nje tunaenda wote. Hao alikuwa anatoka, Yakobo alikuwa anamrudisha. Yaani haijaeleweka pale. Tutapitia hiyo story ya kushangaza siku moja. Bwana atatupa nafasi. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau nini? Kisigino. Maanake tunaenda wote. Akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka mingapi? 60 mkewe alipofanya nini? Alipowazaa. Ikawaje? Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu, mwenye kukaa wapi? Hemani. Kwa Kiswahili kizuri, mwenye kukaa nyumbani. Basi Isaka akampenda Esau Kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo kwa sababu alikaa nyumbani. Kila mtu anampenda mtu na sababu zake. Yakobo alikuwa anasaidia kupika, kuosha vyombo, yuko na mama yake. Namba nyingine ya kazi inaenda kutafuta nyama. Baba kwa sababu anapenda mambo mazuri mazuri, akapenda mtafutaji. Wanawake wanapenda sana watu wanaokaa nyumbani. No, mume wangu hawahi kurudi nyumbani. Mume wangu anachelewa sana nyumbani. Nikikaa nyumbani utakula meza? Ngoja nipige hatua. Tunaona mtihani wa kwanza uliojitokeza. Unajua wanawake nyinyi mnapenda tukae nyumbani, of course. Unajisikiaje mume wako akiwa nyumbani? Eh? Sasa kuna wale wanaume yale ukiling'ang'ania likae nyumbani ndio linakaa mazima. Unaanza tena nataka maombi, mume wangu kakaa tu nyumbani, mimi ndio napambana. Si ulitaka nikae nyumbani, nakaa. Yaani wanawake bwana wana mambo yao. Haya, twende tupige kazi. Kwa hiyo tunaona mtihani wa pili wa utasa. Changamoto ya utasa, kuto kupata watoto. Hiyo ni changamoto inampata Isaka, mtumishi wa Mungu. Changamoto zitatupata bila kujali ni watumishi wa Mungu, kwa sababu changamoto ni sehemu ya ubinadamu. Tunaelewana mpaka hapo? Ehe. Lakini kama bado utamtumaini Mungu, Mungu atatokea kwa kila changamoto. Changamoto ya tatu aliipata Isaka, kulikuwa na njaa katika nchi. Kwa hiyo katoka ya kumpoteza mama, kaja ya kutokupata watoto kwa wakati, kaja ya njaa. Uhitaji. Kwenye maisha haya kuna changamoto ya uhitaji. Unakuwa muhitaji. Njaa ni uhitaji wa kitu cha msingi, wa vitu vya msingi, basic need. Sasa nataka tu nikusomee andiko nikomboe muda, kwa sababu kuna mambo mengi nataka kufanya. Muda wangu umeenda sana. Nataka nisome Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tunapokuwa na uhitaji kwenye maisha yetu, ama tunapokuwa na changamoto ya uhitaji kwenye maisha yetu, jambo la kwanza la muhimu la kujifunza, lazima kusikiliza maelekezo ya kimungu juu ya hali ambayo uko nayo. Very important. Sikiliza maelekezo ya Mungu. Anasema nini juu ya changamoto ulionayo? Hiyo ndio funzo muhimu nataka kugea. Kwa sababu sio kila changamoto itatatuliwa na kanuni moja. Na hapa tumeona changamoto chache, nataka nizipitie kwa haraka kukuongoza kitu ninachotaka kukuongoza. Alipofiwa Isaka na mama yake Sara, faraja yake alikuwa Rebeka. Uongo kweli? Kweli. Lakini faraja kwenye tatizo la kupata watoto, aliyekuwa amemkwamisha Isaka kupata watoto alikuwa nani? Rebeka. Rebeka kule juu alikuwa faraja. Kwenye changamoto ya pili, ye mwenyewe ndo changamoto. Si tumesema Rebeka alikuwa tasa au? Sasa ufumbuzi juu ya tatizo hili la Rebeka, hakuhitajika tena Rebeka, ilibidi sasa Isaka amuombe Mungu. Umeona ufumbuzi huo? Mungu akamsikia. Umenipata bwana?
Haya, wakapata watu mapacha hao. Ghafla kukaja njaa. Tunaona mambo haya, eh? Njaa hiyo, ufumbuzi hayakuwa maombi. Ufumbuzi ilikuwa kusikiliza maelekezo ya Mungu ya wakati huo kwenye changamoto hiyo. Ndio Mungu akamwambia Isaka, wewe usishuke kwenda Misri alikokwenda baba yako. Wewe Isaka baki hapa hapa, mimi nitakufundisha cha kufanya. Utalima hapa, utavuna hapa. Kwenye maelekezo ya kimungu ndiko kuna majawabu ya changamoto tunazokutana nazo. Jamani, tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo Mungu akamfundisha Isaka kilimo cha umwagiliaji. Ndio kilianza. Mungu ndo mtaalamu wa kumfundisha Isaka, utalima kwa kumwagilia. Isaka akawa anamwagilia. Hiyo elimu imekuja Tanzania juzi juzi tu hapa. Ndio wanafundishana fundishana, na yenyewe imetoka Israeli. Waisraeli kwa sababu walikutoa kwenye Bible wakawa wanaitumia hiyo, ndio sasa ikaja Wizara ya Kilimo ndio wakafundishwa hiyo kutoka Israeli, na wao ndio wanawafundisha watu umwagiliaji. Kilimo cha umwagiliaji, unavuna wakati wote. Kumbe ni wazo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa msingi huo Isaka akastawi. Biblia inasema akawa mtu mkuu wa Mungu. Alipokuwa mtu mkuu, wivu kaonekana kwa watu. Labda nikusomee ile andiko mara moja, alafu nifanye summary fulani, nimalize darasa langu niende katika mambo mengine. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 5 nitakusomea. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku ya Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote. Nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako katika uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya duniani watajibarikia. Kwa sababu Ibrahimu, sikia maelezo haya, kwa sababu Ibrahimu alifanya nini? Alisikia sauti yangu, akafanyaje? Akahifadhi maagizo yangu, akafanya nini? Na amri zangu, na nini? Na hukumu zangu, na nini? Muona maneno haya? Mstari wa 12 hadi 14. Unajua Isaka alikabiliwa na kuonewa wivu, husda na Wafilisti. Mungu alimbariki sana Isaka baada ya kubaki katika nchi ya Mkanaani. Niliwaambia jinsi Mungu alivyomfundisha Isaka namna ya kulima, si ndio? Aha. Kwa hiyo hapo mimi sitaki kurudi tena. Nataka niende Mwanzo 26:12 hadi 14. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akamfanya nini? Akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu zaidi. Na mtu huyu akawa mkuu, akafanya nini? Akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Au Wafilisti wakafanya nini? Wakamuhusudu. Unajua baraka zinaleta maadui.
Watu wanapenda kukuona ukiwa duni duni hivi. Umeona bwana? Duni duni, anasema mtu duni duni huyu ana matatizo gani? Hatuna shida naye. Lakini ukianza kuonyesha matumaini na ukastawi katikati yao, watu wanakuhusudu. Wanaanza yule mwizi, yule sio mwaminifu, yule amepata mali hizo Freemason, yule mganga wa kienyeji, yule anailizi. Wivu. Ukistawi watu wanaanza husda. Umeelewa bwana? Angalia walivyofanya watu wenye matatizo hao, wakaenda wakavifukia visima kumkomoa. Wivu sio mzuri eh? Mwambie jirani yako acha wivu. Mwambie Mungu akiniinua mimi, unanifahamu? Uwe unajua Mungu yuko katikati yetu, atakuinua na wewe. Sasa wivu ni wa nini? Mwambie jirani yako, unamwogopa au kanuna, jirani amenuna. We mwambie tu kama unajisemea. Unajua we jisemee tu, acha wivu. Mungu akiniinua ujue yuko katikati yetu. Na zingine mimi nikiinuka naweza kunyosha mkono ukainuka na wewe. Hey, kama nimenunua gari, si nakupa wewe lift. Hauja enjoy gari letu. Sasa wengine wanasema analinga na gari lake. Kigari chenyewe hicho kigari chenyewe. Unakuwa kama wale majitu ya kwenye Biblia, huo ukuta wenyewe hata mbweha anaweza kuuvunja, kumbe ukuta umewachoma. Wivu sio mzuri eh? Mimi nataka nifanye summary bwana. Maana mambo yangu yamekuwa ni mengi. Mambo ya kujifunza kutokana na maisha ya Isaka. Nifanye summary tatu. Clear. Jambo la kwanza. Umeshachukua kalamu na karatasi. Na nitakupa, nafikiri nitafanya summary ya kizamani, nitakupa sentence, nitakupa na andiko. Umenipata eh? Andika mambo ya kujifunza kutokana na maisha ya Isaka. Jambo la kwanza. Tumefika hapa au unaenda haraka? Tayari. Jambo la kwanza. Mungu ndiye anayetengeneza nafasi. Mungu ndiye anayetengeneza nafasi kwenye maisha ya watu. Isaka alipopata nafasi, Isaka hakusema nimetoboa ama nimewapiga bao Wafilisti. Isaka hakusema Wafilisti hawatuwezi. Isaka hakusema mimi sio wa kipolepole. Isaka alisema Mungu ndiye aliyenitengenezea nini? Nafasi. Very important. Zaburi 127 mstari wa kwanza. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha. Jambo la kwanza la kujifunza. Nimesema ni nini jamani? Nani? Vizuri sana. Jambo la pili, mafanikio ya kweli yanahitaji uvumilivu. Mafanikio ya kweli yanahitaji uvumilivu. Mafanikio ya kweli yanahitaji mchakato, yanahitaji uvumilivu. Watu wengi wanataka kufanikiwa, kufumba na kufumbua, awe na kila kitu. Hakuna kitu kama hicho. Utapoteza tu maisha yako. Mafanikio ya kweli yanahitaji uvumilivu, yanahitaji mchakato, yanahitaji mikakati.
Sio kufumba na kufumbua. Tumeelewana watu wa Mungu? Kwa mafanikio hayaji tu kulala na kuamka tayari umeshakuwa bilionea, tayari eti umejenga nyumba nzuri. Kulala tu hivi ukiamka kesho yake una nyumba nzuri. Wengine hadi wanaomba maombi ya ajabu, Bwana nikilala nikiamka niokote hela nyingi. Kama wewe upo, acha maombi ya ajabu. Fata mchakato. Mshike mkono jirani yako, mwambie unataka mafanikio? Sasa fata mchakato. Kama ni ya shule, fata mchakato wa elimu. Kama ni kujiajiri kwenye biashara, fata mchakato wa biashara. Ndio, watu wavivu kufuata michakato wanakuwa na maombi ya ajabu. Niokote hela, niokote hela, ninunue nyumba. Uokote hela na ununue nyumba, una maana gani? Sijui mmenipata hapo. Jambo la tatu, fundisho la tatu muhimu. Andiko Zaburi sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5, na nitalitumia hilo hilo pia kwenye jambo la tatu. Zaburi 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tayari? Nitalisoma baadaye na nitalitumia kwenye pointi yangu ya mwisho ya tatu. Mungu anapokufungulia mlango, anakutengenezea mazingira ya kuongezeka. Mungu anapokufungulia mlango, Rehoboth, anakutengenezea mazingira ya kuongezeka na kukufanya ukue. Ni familia yako iongezeke katika baraka, uchumi wako utakuwa, kiroho chako kitakuwa, ushawishi wako utaongezeka, utaogopwa na wapinzani wako, utaabudu kwa amani na salama, utakuwa na ndoa iliyo bora, utamfurahia Bwana Mungu wako, utafurahia biashara zako, utafurahia mifugo yako na kilimo chako, utaongeza maarifa, hekima na elimu, utatimiza makusudi ya Mungu, utakuwa na shuhuda, utatumika. Mambo ni mengi ha? Kama Epimaliki ndio kabaki na peni anairusha tu hivi. Yaani maana yake nimempoteza kabisa Epimaliki. Wangapi mmepotea? Hamjakopi kitu. Mmekwama wapi? Naanzia. Mungu anapokufungulia mlango, anakutengenezea mazingira ya kuongezeka. Tayari anakufanya ukue. Tayari huduma yako itakuwa. Tayari familia yako itaongezeka kwa baraka, sio kwa matatizo. Tayari uchumi wako utakuwa. Ndio tunaona alipomfundisha Isaka namna ya kulima, si ndio? Tayari Kiroho utakuwa, ushawishi utaongezeka, utaogopwa. Walimuogopa Isaka, wakamwambia Bwana usikae na sisi, ushakuwa unatisha. Utaabudu kwa amani na salama, utafutwa machozi, adui zako watakuja kupatana na wewe wao wenyewe. Utafurahia ndoa yako, utamfurahia Bwana Mungu wako, utafurahia biashara zako, utafurahia mifugo na kilimo, utaongeza maarifa na hekima na elimu. Tayari utatimiza makusudi ya Mungu, utakuwa na ushuhuda. Tayari. Zaburi 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nataka niusome kwa haraka. We kopi tu. E Mungu wa haki yangu, uniitikie niitapo. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida. Unifadhili na kuisikia sala yangu. Enyi wanadamu, hata lini utukufu wangu utafedheheka? Je, mtapenda ubatili na kutafuta uongo? Bali jueni ya kuwa Bwana amejiteulia mtauwa. Bwana anasikia nimwitapo. Muwe na hofu wala msitende dhambi. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Toweni dhabihu za haki na kumtumaini Bwana. Nisikie amina. Maneno yangu ya mwisho, ndugu zangu wapenzi, kaka zangu na dada zangu mlioko hapa ibada hii na mnaofuatilia ibada hii, haijalishi ni maisha ya namna gani unayoyapitia, tambua tu kuwa dunia haina huruma hata kidogo na maisha yako. Ni lazima umuwekee Mungu tumaini lako. Unapojikita katika kumtegemea Mungu na kujiepusha na migogoro, kisha wewe kuwa sababu ya amani. Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo baba zetu Hatatuacha. Dunia yote na kila mtu anayesikia shuhuda zako atajua wazi kuwa Bwana yuko pamoja nawe. Bwana atakupigania nawe utanyamaza kimya. Adui zako watakuja kukusujudia. Hiki ndicho kilichomtokea Isaka. Bwana alikuwa pamoja naye mpaka adui zake walilitambua hilo na kufanya amani naye. Wewe upigani mwenyewe, yuko anayekupigania, naye yuko hai. Jina lake anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nisikie amina na vigelegele. Piga kelele, sema Bwana alibariki neno lake. Sema amen.